E bana, story number 2 kutoka E News EastAfricaTV inamhusisha Nay wa Mitego. Huyo huyo anasema kwamba na ameachana kuishi na yale maisha alikuwa akiishi zamani ya kujibizana mitandaoni, huku akisema kwamba zile kauli za baby mama wake kwamba halipi ada ya mtoto na nini zilikuwa ni kauli fulani tu ambazo zilikuwa zitakiwi kwenda huko kwenye mitandao. So anaona akikuwa kitu poa akiamua kumzungumzia basi atachukiwa sana, lakini pia amewasihi wasanii sawa kutosahau walipotoka, kujiona kwamba wana mihela na nini, but maisha yako hivyo bana. Inazungumza na E News, Nay wa Mitego.
Unahisi wasanii kuwaonyesha mashabiki mafanikio yao ni kuwaumiza roho?
Inafuatana ni kwenye nchi gani. Kwenye nchi za Afrika for real sometimes watu wanaumia roho.
Lakini kibongobongo watu wanashindana saizi kuonyesha na miliki nini, nimevuta nini na nini.
Hilo sio baya, sio baya, lakini tuangalie pia hawa watu huku chini wanapokeaje. Wanaweza wakatrust hivyo wakafanya nini nini, lakini mwisho wa siku sio kila mtu ana roho ya kusema safi. Umeelewa? Nimekupa mfano mzuri tu kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wetu ni walala hoi. Umeelewa? Wanapenda kuona tukifanikiwa, lakini sio tukianza kuwaonyesha maybe mbwembwe nyingi kwa mafanikio ambayo tumeyapata kupitia support yao. Sisi nafikiri hata nchi yetu au level ya nchi yetu hatujafikia huko.
Tuache kujishow off mali zetu wasanii.
Mimi simpangii mtu lifestyle. Umeona? Kwa sababu hiyo ni lifestyle. Kwa yeyote anaweza kuishi atakavyo. Umeona? Kuna watu wana mahela na ukikutana naye hivi huwezi kujua ana mahela.
Okay.
Umeona? Lakini wanasema maskini akipata hivyo ndivyo inavyokuaga. So sometimes tunatakiwa kujikosa.
Wasanii wengi ni maskini.
I'm telling you, sidhani kama kuna msanii ambaye amefanikiwa kwa Tanzania ni mtoto wa kishua. Wengi tunatokea kwenye familia za kimaskini. Mimi kwenye ukoo wangu labda mimi ndio mtu wa kwanza.
Ndio tajiri. Saizi unaonekana wewe ndo milionea.
Labda. Umenielewa? So sidhani kama tumefikia hatua kubwa kiasi hicho ya hivyo.
Okay.
Tunaruhusiwa sometimes, sio mbaya ukaonyesha.
Tusisahau lakini tulipotoka.
Tusisahau tulikotoka, tusisahau watu wanaotusupport, ni walala hoi wenzetu.
Okay. Okay. Hii inamaanisha una uchoyo fulani, hutaki kuwaonyesha ili usiwagaie.
Umeelewa? No, si kweli. Si kweli, nimekwambia haimaanishi ukimwonyesha ndio unamgaia.
Tutagawana.
Wanaoonyesha wanagawana nao
Ai, wanatoaga charity huko tunazionaga.
lini?
Mara wamewaita watu wanawalipia kodi.
Mara chache sana inatokea. Labda sisi ambao hatuonyeshi tunafanya zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema tukawa tunafanyaje sasa?
No, hamna mtu hutaki kumpangia mtu maisha.
Okay.
Akipata 5,000 yake, 10,000 anataka kuonyesha yeye ameamua na life yake. So kila mtu anaishi anavyotaka.
Nay, hapa kati umebadilika ghafla sana. Kuna mambo mengi umeacha, mahusiano, watoto wako. Yaani kuna vitu umeviweka private sana. Umejifunza nini kwenye zile kiki za mwanzo ambazo tulikuwa tunaamini Nay ni msanii mmoja ambaye yani gusa ni kuchandue?
Tunaenda tunakuwa. Umeelewa, vitu vinabadilika.
Au kuna nafasi yako unaifukuzia serikalini pale?
Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi hapa nilipo zaidi ya serikali.
Okay.
Umeelewa? Yaani muziki wangu na life yangu ni serikali tosha. Ukitaka kuamini kuwa mimi ni serikali tosha, angalia nikiwa kwenye show, angalia nikiwa nafanya shughuli zangu na watu wangu. Ni serikali tosha. Kwa nini nitafute serikali nyingine? Umeelewa? Niliamua tu kujaribu kuishi maisha mengine, kwamba acha muziki uendelee, familia yangu na mahusiano yangu vikae pembeni. Yaani niendelee navyo huku chini huku.
Sema umejifunza.
Tukifanya nini tuendelee.
Yaani pale katikati pale mpaka unaambiwa Nay toa ada kimya.
Ndio, unajua sipendi kuwazungu. Yaani short ni kwamba nimejifunza vitu. Unajua ingekuwa kipindi cha nyuma sasa tungekuwa tunazungumza vitu.
Yaani pale ungesikia mimi natoa ada na
Sipendi yule ni mzazi mwenzangu. Umeelewa? Tumezaa mtoto. Lakini tumejaliwa, kila mtu ana busara zake. Umeelewa? Kila mtu ana the way anavyoweza kuhandle kitu chochote chenye hisia fulani hivi. Umeona? So ukishamjua
Lakini mwanzo ulikuwa huwezi wewe.
no.
Au ndo njia ya kutokea?
Ilikuwa sio njia ya kutokea, ilikuwa ni life tu ile kwamba unaishi, au mimi naishi maisha yangu, lakini kuna baadaye unajifunza kwamba okay, kumbe sometimes unatokea kumsoma mwenzio yukoje, hata kukaa kimya pia ni jibu. Umeelewa? Hata kujibu kusema no comment pia ni jibu. Umeelewa? So nilijifunza hivyo, alafu Hata ningemjibu, hata ningefanya nini, ningeongea nini, bado ni mzazi mwenzangu. Yule mtoto ni wa kwetu. Umeelewa? Niseme tu kuna vitu kwenye familia vinatokea.
Okay.
Mimi nikianza kuwa kama yeye, watu watamchukia.
Okay.
Niseme tu kwa swala ambalo lilitokea la Ada, mimi nikisema nizungumze vitu vya mzazi mwenzangu, watu watamchukia.
Okay.
Umeelewa?
Sawa. Hii sasa unatufundisha nini Nay? Kwamba ulikopita unajutia yale ulikuwa unayafanya nyuma au ni sahihi, na hapa ulipofikia kwamba tufanye lakini fikia mahala tufunge, tuendelee na maisha mengine.
Mimi sijawahi kujutia chochote nilichowahi kukifanya. Ni step za maisha. Kila mtu ni lazima apite sehemu.
Kuna wasanii hawabadiliki.
Watafika time, muda huo unazungumza sana. Umeelewa? Ni step za maisha, lazima uzipitie. Ukijutia ni kosa. Ndio maana wanakwambia ni bora mpagani ambaye anafanya dhambi kuliko mlokole aliyeamua kufanya dhambi. Anakuwa ni mara mbili yake. Umeelewa? Kwa sababu inawezekana anakutana na laana mara mbili yake, kwa sababu ashajifunza kuhusu Mwenyezi Mungu, ashajifunza sijui nini, lakini akaamua kubushi. Bora mtu ambaye hajui kabisa. Umeelewa?